Waandishi wa habari katika benki yetu ya Letshego Faidika Bank. Leo tunaendelea na zoezi letu la kampeni yetu ya Kopa Tukuboost. Kama mnavyokumbuka, kampeni yetu ya Kopa Tukuboost ilianza tarehe 15 mwezi wa 9 na mpaka sasa hivi hii itakuwa ni draw yetu ya 6. Kopa Tukuboost ilikuwa inalenga kwa ajili ya wateja wetu ambao wanachukua mikopo katika benki yetu, na leo tunategemea kupata wateja wengine watano. Katika wateja hao watano, wateja wanne watapata fedha taslimu na mteja mmoja atapata pikipiki. Mpaka sasa katika kampeni yetu kuanzia tulivyoanza mpaka leo tumeweza kutoa zawadi zenye za fedha taslimu milioni 19 katika wateja 25. Katika wateja hao 25, wateja 23 wameweza kupata fedha taslimu na wateja wawili wamepata pikipiki. Kwa hiyo leo tena tukiongeza wateja washindi wetu watano, tutakuwa na jumla ya washindi 30 kuanzia tulipoanza zoezi hili, ambapo washindi watatu watakuwa wameondoka na pikipiki na washindi 27 watakuwa wamepata fedha taslimu. Mshindi wetu wa pikipiki tutawasiliana naye atayeshinda leo, na tutaweza kuhakikisha timu yetu inaenda kumfikia na kumpatia fedha hizo. Lakini kwa washindi wa fedha taslimu watapata hizi fedha kupitia kwenye akaunti zao zilizochukulia mikopo. Kwa hiyo naomba tuanze zoezi lenyewe. Ndugu zangu waandishi wa habari, basi leo ndo tumeweza kuhitimisha kampeni yetu ya Kopa Tukuboost. Hii kampeni ilirani kwa muda wa siku 90 na tulikuwa tunapata washindi kila baada ya wiki mbili. Kama mlivyoona leo tumeweza kupata washindi wanne wa pesa taslimu na mshindi mmoja wa pikipiki. Ni kampeni ambayo imetuweka karibu sana na wateja wetu. Imeweza kutimiza ile dhana kamili ya kuboresha maisha ya wateja wetu, kwani sisi kama benki ya Letshego Faidika Benki, hiyo ni moja ya dhana yetu kubwa katika kusaidia wateja wetu. Kwa jumla kuanzia tumeanza kampeni yetu tumeweza kutoa zawadi kwa washindi 30, ambapo washindi 27 walipata fedha taslimu na washindi watatu waliweza kupata pikipiki. Kwa jumla ukiangalia gharama au zawadi tulizozitoa zinajumuisha kiasi cha shilingi milioni 24 ndani ya hii miezi mitatu. Ni kampeni ambayo kwa kweli imeleta mafanikio makubwa kwenye kampuni yetu, hasa katika watu waliochukua mikopo, lakini vile vile tunafurahia tunapokuwa karibu na wateja wetu na wateja wetu kuweza kupata zawadi hizi, na wale ambao wamepata pikipiki na uhakika itaweza kuwasaidia katika kuongeza kipato cha familia. Asanteni.
Okay. Swali langu la kwanza, pengine mikopo hii ni kwa ajili ya watumishi wa umma, labda na leo tumefika tamati, mna plani ya kuja kwa wajasiriamali ambao hata sio watumishi wa umma?
Ni kweli kabisa, swali zuri. Sisi kama benki ya Letshego Faidika Benki tuna mikopo midogo midogo ya jasiriamali ambayo tunaitoa hivi sasa, lakini tulikuwa bado hatujaanza kampeni maalum kwa ajili yao. Kwa mwaka kesho ni eneo ambalo tutaenda kuliboresha na ni eneo ambalo tunategemea kuwa na kampeni maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Kama nilivyosema, tunaboresha maisha ya wateja wetu. Kwa hiyo wajasiriamali nao ni moja ya eneo ambalo tutalifanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha yao.
Asante. Lakini mnajihusisha na hii kutoa mikopo kwa wajasiriamali na hivyo watumishi wa umma, hali ya urudishaji mikopo ipoje?
Mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Ukiangalia aina ya mikopo tunayoitoa mingi ya wafanyakazi wa serikali, makato yake au marejesho yake yanakatwa kupitia kwenye mishahara yao kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo serikali inakata rejesho inatuletea hapa. Kwa hiyo kutokana na kwamba hii mikopo inakatwa kutoka kwenye salary ya mfanyakazi, mshahara wa mfanyakazi moja kwa moja, kwa hiyo inakuwa kidogo ambao hawarejeshi au ile mikopo chefuchefu inakuwa ni michache. Inapotokea tu labda mtu ameacha kazi ghafla, au amefukuzwa kazi, pale ndipo changamoto inakuja ya swala la marejesho. Lakini vile vile tuna kitengo ambacho kinafuatilia. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli tunaenda vizuri.
Okay. Kupitia slogan yenu Kopa Tukubusti, swali la mwisho hili kama nilivyosema matatu, ni kwa namna gani labda mmefanya tathmini hususan hao watumishi wa umma, namna ambavyo mmeweza kuwaboost, yani kama kubadilisha mwelekeo wao kiuchumi kupitia hii kampeni?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, kwanza tumeanza hii kampeni, kwanza imeongeza wateja wengi kuja kutaka kuchukua mikopo ili waweze kupata chance ya kushinda. Lakini ya pili tena tumeona kwamba kuna ongezeko la wateja wapya wengi, sio tu wale ambao tayari walikuwa na mikopo labda wanakuja kwa ajili ya top up. Tumepata wateja wapya, na hii kampeni imesaidia kwa wao wateja wenyewe kutaarifiana na kuweza kuja kwa ajili ya mikopo. Kwa hiyo ukiangalia mauzo yetu katika hii miezi mitatu imeongezeka vizuri.
Na wao wenyewe hamna alotoa ushuhuda kwamba wameweza kubustika, let's say kama walopata pikipiki, ndio hicho natamani kusikia.
Kwa hawa walioshinda fedha taslimu na hawa walioshinda pikipiki, katika mahojiano yetu nao baada ya kupata hizo fedha zao, wameonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kimewaboost maisha yao na wamefurahia. Sasa hao wenye pikipiki wamesema wao watazitumia hizo kwa ajili ya biashara na kuongeza kipato cha familia zao, ambao hiyo ndio inaleta dhana ya kuboost maisha ya wateja wetu.
Mimi swali langu lilikuwa mmejikita kwa watumishi tu wa serikali ama hata raia ambao sio watumishi wa serikali, na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaingiaje kama mmejikita kwa watumishi wa serikali?
Kwenye hii kampeni hii ilikuwa ni kwa ajili ya mikopo ya watumishi wa serikali. Lakini benki kama benki ina mikopo ya watu binafsi, hasa wale makampuni ambao tumeingia nao mikataba, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba unakatwa kutoka kwenye mshahara wako moja kwa moja na mwajiri wako anatuletea marejesho. Kwa hiyo kwenye yale makampuni ambayo tayari tumeingia nayo mikataba, wao wateja wao ambao ni private company wana uwezo wa kupata mikopo. Lakini vile vile tuna mikopo mingine ya watu binafsi ya magari. Kwa watu ambao wanakopa magari wanaweza kaja moja kwa moja mtu binafsi akaweza kuchukua mkopo kwetu. Na vile vile nimesema kuhusu mikopo ya wajasiriamali ambao ni watu binafsi ambao wanafanya biashara, na wenyewe tuna aina ya mikopo ambayo tunaweza kuwapatia.